Mambo mzima?
Safi kabisa. Mzee mzima hamna nini.
Uzima hamna.
Hamna kabisa.
Leo matokeo ya leo kwa Yanga yanaashiria nini? Ukitazama mchezo wa leo ulivyokuwa, wachezaji wana press, lakini matokeo yamemalizika kwa bao kwa 0-0.
Sisi timu yetu tunajiamini sana. Tunajiamini kwamba mechi ligi tushamaliza. Lakini wenzetu wako nyuma yetu wanacheza bado kimya kimya. Hasa kama viongozi wetu wanatusaliti upande mwingine, kwa sababu haiwezekani timu inacheza na kushindwa kupata matokeo. Watu bado Yanga ishinde ndio nataka Mayele ashinde. Umeona? Sisi tunataka kwanza Yanga ishinde. Wao wanataka wachezaji wanataka Mayele ashinde. Hili ndio tatizo ambalo tuliona nalo sisi. Kwa hiyo wenyewe tunasalitiana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza wachezaji mpaka viongozi. Maana kuna mpaka mashabiki hivi tunalumbana kwa sababu kuna watu yani hawatutendei haki.
Kina nani?
Yani uongozi kiujumla. Yani hawatutendei haki. Sisi tunatoka mbali kuja kwenye mechi kuangalia mechi, tunatoa pesa nyingi alafu kufika hapa matokeo kama hivyo naona timu.
Kwa maoni yako wapi parekebishwe kwa Young Africa?
Kamati yetu ya ufundi sio mzuri. Ama kama ufundi kama kamati ya ushirikina haifanyi kazi. Wenzetu wanafanya kazi kimya kimya. Lazima tukae chini tutafakari, tuangalie kosa letu wapi tulipoanguka.
Sare tatu mfululizo katika kipindi kifupi, unaona malengo yenu ya kutoa ubingwa yanaweza kufikiwa?
Ubingwa tutapachukua. Kwa sababu pointi 8 sio ndogo. Mechi tatu pointi 8. Tukubali kufungwa, lakini kama hali itakwenda hivi, tunaweza tukawapa nafasi wenzetu mwanya. Kwa sababu wenzetu wanapambana kweli. Unaona mwenzetu akimpata nafasi anampiga mtu 4, anampiga mtu 3. Sisi tunampata mtu wa kumpiga 5, kumpiga 4, tunatoa nayo sare. Unaona, hili ni tatizo ambalo tulikuwa nalo sisi kama wana Yanga.
Kwa malengo haya ambao umejipangia ama umejiwekea msimu huu, ukimuuliza GSM anakuambia Yanga bingwa, ukimuuliza shabiki anakuambia Yanga bingwa. Kwa matokeo haya, sare tatu mfululizo, sare ya Simba, sare ya Prison leo, lakini pia sare ambayo ilipita.
Kiujumla viongozi wetu waje uwanjani, sio wanakaa kwenye vitu nasema leo tunaenda kupiga mtu. Waje uwanjani tucheze mechi kama wanakuja wenzetu. Sisi viongozi wetu hawaji uwanjani kiujumla. Hawachezi hizi mechi. Yaani wao wamekaa kwenye viti wanafurahia matokeo. Hii ndio tatizo ambalo tunalo sisi. Lakini wenzetu kama wanacheza wanacheza ndani na nje. Hata marefari upande fulani unaangalia sio bwana. Hawako. Wachezaji wengi wa Prison wanajibwaga bwaga muda mrefu, muda dakika 90 za leo, dakika 60, dakika 30 zote zimekufa. Lakini viongozi wetu ndio hawalioni. Sisi tunatoka uwanjani tunaondoka. Kwa hiyo viongozi hawaji uwanjani kijumla.
Ushindani uliopo Mayele na Mpole umesababisha labda leo pengine mkose matokeo kutokana na Feisal alipata nafasi ya wazi akashindwa kufunga. Unakumbuka hata Faridi huku alipata nafasi akashindwa kufunga penalti ambayo mlipata, wakampa Mayele akaipaisha.
Yaani hilo liko wazi kabisa. Yaani ushindani wa Mpole anapokuja nyuma yake, Mayele anapata mchecheto. Kwa sababu Mayele alikuwa anacheza lakini Mpole sana anampeleka puta. Na sisi tunaangalia kwamba Yanga lazima afunge Mayele. Hilo ndio tatizo tulionalo sisi. Sasa hivi Yanga waangalie, ikiwezekana hata Mayele atakuwa ni benchi akae, aanze mwingine acheze. Mwangalie kama Makambo. Kaingia Makambo hamna alichokifanya. Mchezaji analipwa hela nyingi, alafu Yanga anakosa goli kama lile pale la wazi kabisa. Maana kama Yanga ikiwezekana Makambo weka pembeni. Bora acheze hata mchezaji wa ndani kidogo tuone kuna kitu gani. Wapo watoto wale na wapo watoto wanakaa kwenye benchi. Hawapati nafasi, wakina Kaseke wapo wanakaa kwenye benchi hawapati nafasi. Mechi kama hizi wajaribu mechi moja moja wacheze tuangalie. Muona akili tunaangalia kama sabu aingie Makambo, sabu aingie nani, hili ndio tatizo tulikuwa nalo sisi.
Mechi zimebaki 7 huku zimebaki 8. Kesho Simba anacheza na Kagera. Unaona kabisa hizi mechi zilizobakia 7 kwa 8, mwezi wa 5 na wa 6 labda bingwa atajulikana tayari. Zinatosha kwa Yanga kujiandaa na kujipanga tena na kupata ubingwa.
Mechi sio ndogo tulizobakia nazo. Mechi nyingi. Ukiangalia bado tuna mechi nyingi za mkoani, mechi 3 za mikoani zipo na mechi 4 ziko ndani. Kwa hiyo bado ushindani bado upo. Kikubwa mno tuangalie leo tumekosea wapi, turekebishe makosa yetu, tuache kulumbana kwa sababu sasa hivi tunalumbana. Watu wengi wanalumbana. Kwa hiyo malumbano yetu yanaweza kututoa mchezoni tukaingia kwenye sakata lingine kabisa. Kwa hiyo kikubwa wana Yanga tushikamane. Tuache ugomvi, tuache nini, tupambane, tuli mazoezini, timu ifanye vizuri, tupate matokeo. Ila tuache ile biashara kwamba ashinde Mayele. Tuache biashara kwamba ashinde Mayele. Mchezo wetu mtu yote akifunga kafungia Yanga.
Mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma mtaenda away na viwanja vya mkoani ambavyo unaviona kabisa, kwa mfano uwanja wa Jamhuri Dodoma, na kwenda kupata matokeo katika mchezo huu ambao utachezwa mapema kabisa.
Mechi ni ngumu hiyo.
Shukrani.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.